Allah akamwambia idhhab ila nar, nenda motoni Jibril. Pepo ikabadilishwa ikawa katika matamanio, ikazungushwa ikawa katika shahawa, zinaa, pombe, dhulma, udanganyifu, wizi, kuibiana watu, kuchukua mabinti za watu bila ya ridhaa ya wazazi wao.
SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.
Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi awwal qabla al-insha'i wal-ihya'i. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rasulullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi alladhi kana yad'u Allah azza wa jalla qailan Allahumma inni as'aluka ilman nafiyan wa qalban khashiyan. Wa kana yasta'idhu billahi azza wa jalla qailan wa a'udhu bika min al-ilmi la yanfa wa min al-qalbi la yakhsha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa kiongozi wa umma huu Nabii sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye alikuwa akimuomba Allah dua akisema Allahumma inni as'aluka ilman nafiyan wa qalban khashiyan, kwamba Mola wangu nakuomba unipe ilmu yenye kuwa na manufaa na moyo wenye kuogopa. Wa kana yastaadhu billahi azza wa jalla qailan, na alikuwa akijikinga kwa Allah akisema wa a'udhu bika min al-ilmi la yanfa wa min al-qalbi la yakhsha, Mola wangu nakuomba unikinge na ilmu isiyokuwa na manufaa na moyo usioogopa. Na ni jukumu letu sisi wanadamu wa Kiislamu kuiga nafasi hii. Tunapofanya dua zetu tusisahau kumuomba Allah moyo wenye kuogopa, na tunapotafuta ilmu tumuombe Allah atuelekeze katika ilmu yenye kuwa na manufaa. Tuseme insha Allah. Ndugu zanguni katika iman, ima hutuba yetu ya leo insha Allah tutaishi na hadithi moja miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana maudhui ya hutuba huu tutaelezea matayarisho ya peponi. Nadhani leo tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo miongoni mwetu tumeamka tukiwa na saumu na tumewahi tumekuja misikitini tukiwa na bashasha, tukiwa na furaha kubwa kwamba tunafanya ibada na Allah atatutakabalia amali zetu. Na malengo makubwa yanayotufanya sisi tupambane kufanya ibada, kufunga, kuswali, kufanya amali nyingi za kheri, malengo makuu ni kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hayuko mtu yeyote ambaye yuko tayari akifa leo akaingie motoni, hayuko. Yani maadamu atakosea, maadamu atapatia, kila mtu anafanya hivyo kwa matarajio ya kwamba akifa akaingie katika pepo. Na ndio maana unakuta watu wanajitenga na maasi, watu wanajizuia katika kumkosea Allah, wanasimama daiman huku wakiwa wanafanya ibada kwa matarajio ya kuipata pepo. Lakini leo tuangalie, pepo imeshafanyiwa matayarisho. Ni akina nani ambao wanafanyiwa hivyo? Yaani yale matayarisho yanayotayarishwa ya pepo yanatayarishwa kwa ajili ya nani? Tunafahamu mimi na wewe si watu wa mwanzo, wako waliotangulia kabla yetu, wako waliokufa ambao Manabii, wako mawalii, wako watu wazito ambao wametangulia mbele za haki, wengine wako makaburini, lakini bado pepo inakusubiri wewe ambaye bado upo katika funga ya Ramadhani leo, ambaye bado hujafa, pumzi yako inaendelea. Hajaingia mtu yeyote katika pepo, bali kwanza wewe utoke hapa duniani na wewe utangulie huko. Na ikiwa utatangulia wewe, kama atabaki mwingine, basi hayupo atakayeingia peponi au motoni kwanza mpaka yule aliyebaki duniani naye aondoke aende huko akhera, ndipo Allah sasa akawatie wa motoni na akawatie wa peponi. Lakini sasa wako viumbe wote wanaishi katika maisha ya barzakhi, ambapo maisha hayo ni maisha ya furaha kwa waja wema na ni maisha ya dhiki kwa makafiri. Sasa baada ya hapo kutoka kwenye maisha ya barzakhi, wanadamu watakwenda katika darul qarar, katika makazi ya kudumu. Hapo sasa Allah subhanahu wa ta'ala ndipo atakapoamua na kuwafanya viumbe wa motoni waende motoni na wa peponi waende peponi. Lakini maudhui yetu ndugu zangu katika imani ni kuelezea matayarisho ya peponi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu inayosema kwamba anna Abi Hurairah radhiyallahu anhu ani Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Abi Hurairah radhi za Allah ziwe juu yake, ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, qala Allahu tabaraka wa taala, kwamba anasema Allahu subhanahu wa ta'ala, a'daltu liibadiya salihin, kwamba nimewatayarishia waja wangu wema, ma la ainu ra'at, yale ambayo macho yao hayajapata kuona, wala adhunu sami'at, wala yale ambayo masikio hayajapata kusikia, wala khatara ala qalbi albashar, wala hayajapata kupita katika masikio ya kiumbe yeyote yule akapata kuyasikia. Qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu, iqra'u in shi'tum, someni ikiwa mtapenda. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayun. Hadithi hii Abi Huraira ambayo mpokezi wake ni Muslim na Tirmidhi wa Ibn Majah. Abi Huraira radhiyallahu anhu anaelezea hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi hii ni katika ahadithi al-Qudusi ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema a'dadtu liibadiya salihin, kwamba nimetayarisha matayarisho kwa ajili ya waja wangu watendao matendo mazuri, matayarisho ambayo macho yao hayajapata kuona wala masikio yao hayajapata kusikia wala hakuna kilichopita kwenye masikio ya kiumbe yeyote akapata kusikia miongoni mwa yale niliyoyatayarisha mimi katika pepo. Abu Huraira anasema, akaleta aya katika aya za Qur'ani, aya inayopatikana katika suratu Sajida aya nambari 17 inayosema kwamba wala ta'lamu nafsun, wala nafsi yoyote haijui, nafsi yoyote haitambui, ma ukhfiya lahum, yale yaliyofichwa kwao. Hakuna nafsi inayofahamu kwa yale yote yaliyofichwa kwayo isipokuwa kwa yale yanayofurahisha katika pepo. Yaani macho yako wewe au ya kwangu mimi au ya yeyote yule hayajapata kufahamu wala kuona katika yale mazuri yanayofurahisha macho, yanayoburudisha macho, ambayo tayari yamekwisha kuandaliwa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya matayarisho tunakwenda kuyaona, tuangalie ilikuwaje baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu pepo haijaumbwa leo, na kama tunavyojua pepo imeandaliwa kwa ajili ya watu watendao matendo mazuri, na kama wewe ni miongoni mwa watu wanaofanya matendo mazuri, bila ya shaka utaipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameiumba pepo kwa ajili yako. Kadhalika Allah ameumba moto kwa ajili ya watu mafujar, watu ambao hawataki kumtii Allah, wale wameumba kwa ajili ya kuingia peponi, lakini maksudio ni kwamba sote tukaipate pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah kaiumba pepo, ilikuwa haina masikio ya kusikia.
Allah kaiumba pepo ilikuwa haina macho ya kutazama. Allah kaiumba pepo ilikuwa haina mdomo wa kuzungumza, lakini Allah aliamrisha pepo izungumze. Akaiambia pepo sema, pepo ikasema, na yale maneno yakanukuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akakabidhiwa Jibril yale maneno. Jibril akaja nayo akamkabidhi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na Allah ameiweka ndani ya Qur'ani pale Allah aliposema qad aflaha almu'minun, wamekwisha faulu waumini, waumini ambao alladhina fi salatihim khashi'un, wale ambao katika sala zao wanajiheshimu, wanakuwa wanyenyekevu, wanakuwa na khushui, wanatulia. Allah anasema ulaika humul warithun, hao ndio watakaorithi pepo ya Allah. Walladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, hao ndio watakaorithi pepo ya Firdaus wakae milele. Haya ni maneno ambayo yalizungumzwa na pepo baada ya Allah kuiumba. Lakini katika hadithi hii tunakwenda kujifunza kitu gani? Je, baada ya Allah kuiumba pepo, nani kaenda huko akafanya ziara na kupata kuja kutujuza yaliyopo katika pepo, ili sisi wanadamu wa Kiislamu tulioko duniani tunaofanya matendo hapa duniani mazuri kwa kutarajia kuipata pepo ya Allah, tunakwenda kufaulu kitu gani? Na tumeambiwa nini na nani kaenda katika pepo? Hadithi hii inasimuliwa na Abi Huraira kadhalika, akisema an Abi Hurairah radhiyallahu anhu ani Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lamma khalaqa Allahu aljannata wan nara, pindi Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba pepo na moto, arsala Jibrila ila aljannata faqal, Allah baada ya kuumba pepo na moto akamtuma Jibril aende peponi, huku akimwambia undhuru ilaiha, ewe Jibril itazame hiyo pepo, wa ila ma a'dadtu li ahliha fiha, na yale matayarisho ambayo nimetayarisha kwa ajili ya wakazi wa peponi. Fajaaha, Jibril akaenda katika pepo, fanadhara ilaiha, Jibril akaitazama pepo, akaichunguza pepo, akaikagua pepo kwa maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ila ma a'dadtu Allah li ahliha fiha, akayaona yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaandaa kwa ajili ya wakazi wake, yale ambayo Allah ameyatayarisha kwa ajili ya wakazi wake. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema baada ya Jibril kufanya ukaguzi huu, baada ya Jibril kuikagua pepo, faraja ilaihi, Jibril akarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, qala, akasema fawaizatika. Aliporudi kwa Allah, Jibril akasema wallahi, akaapa kwa jina la Allah akisema, na kwa utukufu wako Allah, kwa nguvu zako Allah, la yasmau biha ahad illa dakhalaha, kwa nilichokiona peponi, kwa matayarisho yaliyoko peponi, hayuko yeyote atakayesikia habari ya pepo ila atatamani kuingia katika pepo. Kila mtu akisikia habari ya pepo lazima atatamani kuingia. Fa amara biha fahuffat bimakarihi. Jibril alipoondoka sasa, ameshaiona pepo, matayarisho yake ni mazuri, yanavutia. Jibril akaapa, fawaizatik, kwa utukufu wako Allah, hakuna yeyote atakayepata habari ya pepo hii ila atatamani kuingia. Sasa baada ya Jibril kurudi, Allah akaamrisha malaika wengine wahusishwe hiyo pepo. Fahuffat bimakarihi, hiyo pepo ihusishwe, yani izungushwe. Pepo ikazungushwa katika mambo yanayochukiza, katika mambo wasiyoyapenda watu. Allah akaamrisha pepo ihusishwe na yale mambo ambayo watu hawayapendi. Na kwa mradi wa maneno haya, katika baadhi za riwaya, yasiyopendwa na watu katika ulimwengu huu ni yale yanayopendeza mbele ya Allah. Leo siyo siri kwamba kuna watu wanachukia sana uwepo wa mwezi wa Ramadhani. Wako watu wanachukia sana utoaji wa sadaka katika dini. Wako watu wanachukia sana harakati za dini. Sasa yale yote yanayochukiza ambapo wewe ukiyafanya ndio yatakupeleka peponi, Mwenyezi Mungu akaiamrisha pepo, fahuffat bimakarihi, pepo ikahusishwa katika yale ambayo yanachukiza. Faqala, kisha akasema irji ilaiha, Allah akasema, akamwambia Jibril, hebu rudi tena katika hiyo pepo, fandhuru ila ma adaltu li ahliha fiha, nenda tena Jibril, nenda kaikague pepo kwa mara nyingine, ukatazame yale ambayo nimeandaa kwa ajili ya wakazi wake. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema faraja ilaiha, Jibril akarejea tena katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aliporejea katika pepo ya Allah, fandhuru ilaiha, Jibril akaitazama. Alipoitazama pepo, fa idha hiya qad huffat bimakarihi, akaikuta pepo imeshahusishwa na yale mambo ambayo yanachukiza, ambayo watu hawayataki. Jibril alipoona pepo imebadilika, akaitazama vizuri. Baada ya kutazama akarudi, faqala, akasema Jibril aliposema baada ya kurudi kwa Allah, wa izzatika, ewe Mola wangu kwa utukufu wako, laqad khiftu, mimi naogopa, laqad khiftu alla yadkhuluha ahad, mimi naogopa kwamba nimeona haya niliyoyaona sasa hivi, hayuko mtu yeyote atakayeingia katika pepo. Subhanallah. Jibril alienda kwa mara ya kwanza, akaikuta pepo, akaona inavutia, pepo inapendeza, akasema kila mtu akipata habari hii lazima atatamani kuingia peponi. Mwenyezi Mungu akaihusisha pepo katika machukizo. Akarudi tena Jibril akaikuta pepo imekuwa katika yale mambo ambayo watu hawayataki. Jibril akasema, wallahi mimi naogopa kwa hichi nilichokiona mara ya pili, hamna atakayesalimika, hamna atakayeingia katika hii pepo. Kwa nini? Kwa sababu nilichokikuta ndio kile ambacho watu wanakichukia. Watu leo wanachukia ibada, watu wanachukia kusimama usiku, watu wanachukia kutoa sadaka, watu wanachukia kufuturishana, watu wanachukia kufanya ibada. Watu wanafanya ibada yani kama utafikiri kwamba ibada wamejilazimishia wenyewe, sio kwa maamrisho ya Allah. Ndio maana utakuta Waislamu zitasomwa hadithi, zitasomwa aya za Qur'ani. Bwana anayekuja msikitini mapema siku ya Ijumaa anapata thawabu kubwa. Mwanadamu wa Kiislamu yuko nyumbani kwake ndo anasubiri mpaka adhana itolewe, mpaka amesikia salamu ya khatibu, khatibu amepanda mimbarini anaanza kuhutubu, ndo mwanadamu wa Kiislamu anakuja taratibu. Mmeshaambiwa jamani, swalini tarawehe, msiwe kama mashia wasioswali. Maana wao huwa waswali tarawehe, na ni katika makosa makubwa sana, miongoni mwa makosa ambayo tunayaona kwao. Bwana, swali tarawehe, unakuta watu watakuja hapa, akishamaliza kuswali hiyo isha yake tu kisha sepa, kaondoka, anakwenda kufanya nini? Shughuli za kidunia. Sasa yote haya ambayo yanachukiza watu wanayaona ni kero, ndo ambayo atakayokufanya wewe ukaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pindi Jibril alipoenda na akasema, ya Allah, khiftu an la yadkhuluha ahad, mimi naogopa hayuko atakayeingia katika pepo hii. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idhhab ila an-nar. Allah akamwamrisha Jibril aende motoni. Kesha toka peponi, kesha toka peponi Jibril kayakuta yale aliyoyaona huko yanavutia, yanapendeza, mazuri, mashallah, ambayo yanaandaliwa kwa ajili yako. Allah akamwambia idhhab ila an-nar, nenda motoni Jibril, fanzuru ilaiha, nenda kaitazame huo moto, kaitazame hiyo jahannam. Wa ila ma a'dadtu li ahliha fiha, na yale matayarisho ambayo nimetayarisha kwa ajili ya wakazi wake. Fa idha hiya yarkabu ba'dhuha ba'dha, Jibril na alipokwenda motoni akakuta jahannam ina matabaka hili baada ya lingine. Faraja ilaihi, Jibril akarejea kwa Allah, faqala, akasema, wa izzatika wa izzatika la yasma'u biha ahad fayadkhuluha. Jibril aliporudi akamwambia, ya Rabbi, kwa utukufu wako hakuna yeyote atakayesikia habari ya moto na akatamani kuingia, kila mtu atakimbia. Jibril kisha uona moto, kakuta mle ndani mambo mabaya mabaya siyopendeza, Jibril akarudi akamwambia, wa izzatika la yasma'u biha ahad fadkhuluha, hamna yeyote atakayesikia habari ya moto na akatamani kuingia. Kila mtu ataogopa kuingia motoni. Fa amara biha fahuffat bishahawat, Allah akaamrisha izungushwe, ihusishwe na matamanio, ikawa katika matamanio, ikazungushwa, ikawa katika shahawa, zinaa, pombe, dhulma, udanganyifu, wizi, kuibiana watu, kuchukua mabinti za watu bila ya ridhaa ya wazazi wao, ikawa katika matamanio, kutaka mwenyewe bila ya ridhaa ya Uislamu au ridhaa ya Mtume na Mola wake. Waislamu wanaishi katika matamanio. Sasa husishwa katika matamanio, ikawa inaishi katika matamanio ambayo watu ndio wanataka shahawa, mambo ya matamanio, kucheza kamari, kubeti, kufanya uzinifu, kukopa madeni bila kulipa, yani udanganyifu, udanganyifu. Twende tukaswali, mimi sitaki. Muislamu ana nishawahi kuja na mtu analeta hadi msikitini hapa, tuingie tusalamiane na kazi. Watu wana matamanio ya dunia. Mtu anakuja hadi mlangoni kwa msikiti, wallahi anashindwa kuswali, anarudi. Sasa ikahusishwa katika shahawa, ikahusishwa katika matamanio. Faqala, sasa Allah Mtume anasema faraja ilaihi Jibril, akarudi kwa Allah baada ya pepo kuhusishwa, akarudi irji ilaiha, faraja ilaihi faqala, aliporudi sasa Allah akamwamrisha Jibril, rudi tena motoni. Jibril akarudi tena motoni kwa mara ya pili. Faqala, alipokwenda motoni akaikuta ishahusishwa na matamanio, husishwa na shahawa. Jibril akaona, akarudi akasema, laqad khashitu alla yanjua minha ahad illa yadkhuluha. Jibril alipoenda kwa mara ya pili anasema lakad khashitu, kwamba mimi nina wasiwasi, mimi ninaogopa alla yanjua minha ahad illa yadkhuluha, amna yeyote atakayesalimika ila ataingia katika huu moto wa Jahannam. Moto wa Jahannam ambao Mwenyezi Mungu alimtuma Jibril kwa mara ya kwanza akatazama, anakwenda kutazama akakuta moto una mambo makali makali mazito ambayo muda wote tunamwomba Allah atukinge na Jahannam. Jibril akapeleka ripoti, kaambia Allah, kwa matayarisho yako ya pepo uliyoyatayarisha Mola wangu, wallahi hamna mtu atakayetamani kuingia. Aliporudi kwa mara ya pili akaikuta moto wa Jahannam ushabadilishwa, ushapelekwa katika matamanio, ushageuzwa. Sasa wanadamu wanapenda sana matamanio. Jibril anasema mimi naogopa hamna atakayesalimika isipokuwa ataingia katika moto huu wa Allah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa nahakum 'anil ma'siyati fala ta'suhu fastaghfirullaha inna Allaha huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara irghama liman jahada bihi wa kafara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadallah, taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa antum muslimun. Amma ba'd, ndugu zanguni katika imani, katika hutuba huu wa pili siwezi kuwa mrefu sana, ila nina hadithi moja ambayo nataka nikujuzeni, ni muhimu sana mkapata kuifahamu katika Ijumaa ya leo. Nadhani sote hapa tunaishi wanadamu kwa ajili ya kufanya ibada, na ndio kinachotuleta msikitini, hamna kingine. Lakini hapa tulipokaa kuna watu katika waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wako watu ambao wao ni katika watu wa motoni na wako watu ambao wao ni katika watu wa peponi. Na yote haya ni kutokana na kwamba wanadamu wanaishi kimazoea. Yaani kuna watu ambao wao ni watu wa motoni tu, wafanye Na wako watu ambao hata kama watajihusisha na mambo mabaya, ni rahisi sana kwao wao kurudi mara moja na kufuta hiyo rekodi na kusawazisha vizuri kwa Mola wao. Na kuna watu ambao wao hawataki kufuta rekodi zao, hawataki kubadili system za maisha yao, wanataka waishi hivyo hivyo, yani wanajitengenezea mazingira ya kujipeleka motoni wenyewe. Lakini inawezekana wewe unajiona una mzigo mkubwa sana wa madhambi, inawezekana wewe unajiona wewe ndio mtu ambaye utamani kabisa kufanya ibada, kuna uwezekano mkubwa sana kurudi kwa Allah na Mwenyezi Mungu akakusamehe. Allah, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehema za Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe dhambi zote. Wewe rudi tu, mwambie Allah nisamehe, nimerudi mimi nataka kuwa mja wako, wallahi pepo itakuhusu. Lakini kama utaweka kibri, utaweka uzito, bila ya shaka ndugu yangu katika imani, wewe utakuwa ni mtu wa motoni. Na kama utakuwa mtulivu, bila ya shaka utakuwa katika watu wa peponi, kama ilivyokuja katika hadithi an Abi Sa'id al-Khudri qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hadithi kutoka kwa Sa'id al-Khudri ambaye amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ihtajjat al-jannatu wan nar, kwamba pepo na moto vilizozana. Siku moja baada ya Allah kuumba moto na pepo, kisha viacha hivyo vinasubiri sasa, wa motoni wataingia, wa peponi wataingia. Sasa pepo na moto vikazozana. Waqalat naru, moto ukasema, fiya jabarun wa mutakabirun, kwamba mimi ndani yangu mna watu wenye kibri, watu wenye nguvu, watu wazito wazito, watu majabari, watu wenye vifua vikubwa, watu mabausa, wale watu ambao wanajiona wao ndo wanaweza kila kitu, wale watu ambao hawataki kushindwa, watu ambao wanajiona wao duniani yao, mimi moto ndo nawamiliki wale. Pepo nayo ikasema, waqalat aljannatu, na pepo nayo ikasema, fiya dhuafai nasi wa masakinuhum, ndani yangu mimi wako watu wadhalili, watu wanyonge, watu wadhaifu, watu mafakiri, watu maskini, watu wasiokuwa na hili wala lile, watu ambao lau kawa watapata msiba hawatakuwa hata na watu 10 wa kuwalilia, watu ambao lau utaenda kuona wanapolala, hapa ndo panakaa kitanda, hapa panakaa jiko, hapa panakaa meza, hapa panakaa hichi. Yani yule ndo mtu ambaye mimi ninamhifadhi, nasubiri kukaa naye. Ya Allah, hebu tazama watu wa motoni walivyokuwa watu wazito wazito, watu wenye kibri, watu wenye kujiona wao wanaweza kila kitu, lakini peponi watu dhaifu, watu ambao hawana kitu, watu ambao ukimsukuma tuna upepo wa mdomo anadondoka, wale watu ambao ni dhalili katika kauli, dhalili katika maisha, dhalili katika kila kitu, wanafanya ibada zao si kwa ria, wanajihifadhi, wanafanya kwa ajili ya Allah. Wale watu ndio ambao wataingia katika pepo. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqadha bainahuma, Allah akafanya uamuzi, Allah akajaji baina ya pepo na moto, Allah akatoa hukumu, akahukumu akasemaje Allah? Allah akasema, innaki jannatu rahmati, wewe pepo ni rehma zangu mimi Allah, wewe pepo ni huruma zangu mimi Allah. Arhamu biki man ashau, mimi namhurumia ninayempenda, namhurumia kutokana na wewe pepo kwa yule ninayemtaka. Wa annaki naru adhabi, na wewe moto ni adhabu yangu, wewe moto ni kisirani changu. Uadhibu biki man nashau, na mimi namuadhibu ninayempenda kutokana na wewe moto kwa yule ninayempenda. Walikilakuma alayya mulkuha, na kila nyinyi, kila mmoja miongoni mwenu, wewe moto na wewe pepo, nyote mtajaa. Watu wa peponi watajaa na watu wa motoni watajaa. Ndugu yangu, upo katika fungu gani? Tushaambiwa pepo litajaa watu, moto utajaa watu. Upo katika fungu gani? Utakaa wapi wewe? Utakimbilia wapi wewe? Utajificha katika kivuli gani siku hiyo? Hebu tafadhali rejea kwa Mola wako, tafadhali fikiria. Hamna kitu ambacho kinaweza kukusaidia katika dunia hii. Vyote unavyovichuma vitabaki tu. Wako wapi? Hebu tazama, hebu niambieni, muasisi wa huu msikiti yuko wapi?
Bwana, tujenge huu msikiti hapa, tumwabudu Allah. Yuko wapi leo? Nadhani alikuwa anakaa hapa, au pengine alikuwa anasimama hapa aliposimama mie. Yuko wapi leo? Hata tukisema jamani, tuone kivuli chake, akitokuja hapa tena, yule bado yuko kaburini. Huwezi ukafikiri. Hebu ifikirie hiyo siku ambayo mtaambiwa nyinyi, kuna watu watakaokimbia, wataambiwa aidha ni mafaru, watasema tukimbilie wapi sasa hivi? Hakuna utakapokimbilia. Kama wewe hujataka kusalimisha njia yako sasa hivi, wallahi watallahi, hakuna utakapokimbilia. Sisi tunajua kuna watu maalumu ambao watu ni wa motoni, ni wale miongoni mwa makafiri. Yaani mtu maisha yake yote anaishi tu katika kumwasi Allah, kumkufuru Allah, kuimba kwaya, kupiga ngoma, kusema binadamu ndo waungu, kuabudu misanamu, kuabudu moto. Hao ni watu wa motoni tu wale, isipokuwa kama wakisalimika. Lakini wewe Muislamu, inawezekana ukaingia motoni lakini usikae milele. Inawezekana ukaingia motoni lakini usikae milele. Wallahi ndugu yangu katika imani, na kushauri wallahi, na kunasihi wallahi, ndugu yangu, jitahidi kurudi kwa Allah, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri, ambapo waliposema kwa mara nyingine kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allah tabaraka wa taala yaqul, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema li ahli aljannati, anasema kuwaambia watu wa peponi, akiwaambia akisema ya ahli aljannati, enyi watu wa peponi, fayaquluna labbaika rabbana wasaadaika, watu wa peponi watasema tunaitikia Mola wetu na tupo kwa ajili ya kutii sheria zako, kutii amri zako. Fayaqulu hal raditum, Allah atawaambia watu wa peponi, nyinyi watu wa peponi. Wataitikia. Baada ya kuitikia, Allah atawauliza, je, uko moto, uko peponi mliko nyie mmeridhika? Fayaqulun, watasema watu wa peponi, wama lana la nardha, ni kwa nini sisi tusiridhike? Waqad a'taitana, na umetupa jambo ambalo ma lam tuti ahadu min khalqika, ambapo hujampa yeyote katika viumbe vyako. Fayaqul, atasema Allah subhanahu wa ta'ala, ana a'taitukum afdal min dhalik, kwamba mimi nitakupeni kilichokuwa bora kuliko hayo. Watasema, yani Allah atawapa watu bora kuliko pepo. Watasema ni jambo gani lile ambalo wa ai shay'in afdal min dhalik, na ni jambo gani ambalo ni bora sana kuliko hili? Fayaqul Allah subhanahu wa ta'ala atasema uhillu alaykum ridwani, kwamba mimi Allah nimekuteremshieni ridhaa yangu, yani nimekuteremshieni furaha yangu. Fala askhathu alaykum ba'du abadan, wala siwezi kuwakasirikieni tena maisha yenu yote, mtakaa hapo na hamwezi kupata tena hasira zangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa rada Allahumma anil khulafa'i rashidin minhum Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wa Ali ibn Abi Talib karama Allahu wajhahu radiyallahu ta'ala alayhim ajma'in ila yawmiddin. Allahumma rabbana a'udhu bika min adhabil qabri wa min adhabin nar wa min fitnatil mamati wa min masih dajjal. Allahumma rabbana ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna. Allahumma na'udhu bika min an-nar ya Allah. Allahumma sallimna ya rabbal alamin, sallimna min al-bala'i ya Allah. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Allah isma'na ya Allah irhamna, حلمنا من المرض، حلمنا من الشياطين يا عزيز يا رب العالمين. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت يا رب العالمين. اللهم يا الله يا الصبور يا فتاح، اللهم يا الله تقبل صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا يا إلهي الأول الآخرين، يا مجير يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم يا عزيز يا غفار، اللهم يا دائم الأبد المحصي بلا مدد، المولى بلا ولد، العزيز السيد السداد، الواحد الأحد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد. اللهم يا الله اغفر لنا ولوالدينا ارحمهما كما ربيانا صغيرا. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم. الله أكبر. أقم الصلاة.
Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.